Wingi wa shughuli hapa katika kituo cha kujumuisha kura eneo bunge la Nyali katika taasisi ya kiufundi ya NITA, na kwa hakika ni shughuli ambayo imekuwa ikiendelea kuanzia saa 10 na saa 3, samahani, kuanzia saa 9 alfajiri mtazamaji, wakati ambapo vijisanduku vya kupiga kura kutoka vituo 195 katika eneo bunge hili kuweza kufikishwa hapa na majenti mbalimbali pamoja na makarani wa IEBC. Ni shughuli ambayo mtazamaji huenda ikachukua zaidi ya saa takriban saa 5 hivi 6 ili kuweza kukamilika, kwa sababu naona hivi sasa mtazamaji bado kuna foleni ya vijisanduku vya kupiga kura ambavyo vinafaa kufikishwa katika eneo hili ili kuweza kuthibitishwa. Lakini kulingana na afisa anayesimamia shughuli ya uchaguzi katika kituo hichi John Oletaiswa, tayari fomu zote za 34A zishawasilishwa katika makao makuu katika ukumbi wa Bomas kule Nairobi, na hivi sasa tu kinachosubiriwa ni kuweza kubaini ni nani kati ya wagombea wa ubunge katika kituo hichi ambacho kimeweza kuwavutia, ni kinyang'anyiro ambacho kimeweza kuwavutia wagombea 9 katika eneo bunge la Nyali. Na hivi sasa kama kutokana na zile taarifa ambazo tumezipokea, takwimu inaonyesha kwamba Mohamed Ali wa chama cha UDA yuongozwa akifuatwa ana kwa ana na Said Abdallah wa ODM. Kwa hakika ni kivumbi ambacho mtazamaji kimekuwa na mtazamo mkubwa sana katika ulingo wa kisiasa. Kumbuka kwamba kaunti ya Mombasa ina maeneo bunge 6 ambazo ni Kisauni, Nyali, Jomvu, Mvita, Likoni na Changamwe. Na mtazamaji, kulingana hali ilivyo ni kwamba huenda chama cha ODM kikaweza kushinda katika maeneo bunge 5, na ni eneo bunge la Nyali pekee ambayo huenda UDA ikaweza kuipa ODM kijasho kutokana na umaarufu wa wale wanasiasa ambao wanapatikana katika eneo hili. Lakini mkoko unalika maua katika kituo cha kujumuisha kura cha Shanzu, tunaarifiwa kwamba mgombea wa ODM ambaye ni Bedzimba ambaye amepigania ubunge kwa awamu yake ya pili yuko yuongoza mtazamaji kwa nafasi kubwa zaidi, na huenda mwendo wa saa 6-7 hivi akatangazwa kama mshindi wa eneo bunge hilo, lakini hatujapata kuweza kuthibitisha hasa bado shughuli ya kujumuisha kura. Tunaarifiwa kwamba kuna bado takriban vijisanduku 10, 15 hivi vimesalia ili maafisa wa IEBC kuweza kukamilisha shughuli hiyo. Na hapa mtazamaji, kutoka hapa tuelekea pia katika kituo cha kujumuisha kura cha eneo la Mvita, kituo ambacho pia kuna wagombea 13 ambao waliweza kushiriki katika kinyang'anyiro cha ubunge eneo hilo la Mvita. Na pia ODM mtazamaji, mgombea wa ODM Mohamed Machele yuko pale akiongoza na akifuatwa na mgombea wa chama cha ODM Omar Shalo pamoja na wale wengine ambao pia kutoka chama cha PA mtazamaji. Na ni kwa hakika ni shughuli ambayo tutafuatilia kwa kina zaidi ili kuweza kukufahamisha zaidi ni wagombea wapi ambao wameweza kuibuka washindi katika kaunti hii ya Mombasa. Na hapo pia baadaye mtazamaji tutaweza kufika katika kituo cha kujumuisha kura kaunti Mombasa ambacho kimeweza kuwekwa katika chuo cha kutoa mafunzo ya serikali GTI eneo la Kizingo, ambapo pia tutaweza kujua ni nani ameweza kupiku na kuweza kushinda katika nafasi ya mwakilishi mwanamke na vile vile seneta. Na kwa hakika mtazamaji, salia papa hapa NTV tutaweza kukupasha mengi zaidi kutokana na matokeo ya uchaguzi ama maamuzi mwaka 2022 kutoka kaunti ya Mombasa.